Nataka tuungane moja kwa moja kuweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa huyu striker wa Simba. Anaitwa Lukosa Junior. Jamaa anakuja kukamilisha idadi ya strikers wanne wa Simba ambao wote watakuwa ni wazuri, kwa maana John Raphael Bocco, Mugalu, Meddie Kagere, lakini pia na yeye ambaye anakuja kuwa wanne sasa.
Yeah.
Kwa upande wa Simba hii inaleta picha ya aina gani? Wakati huo pia mtu kama Chazi Lamfi ametolewa amerejeshwa katika klabu yake ya KMC.
Unajua kikubwa naamini kabisa ni usajili ambao unakwenda kuleta faida kubwa sana kwa klabu ya Simba. Ukiangalia Lokassa, uzoefu wake katika mashindano haya ya kimataifa, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamevaa medali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na experience msimu wa 2017-18. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika michuano hii, lakini ni miongoni mwa mastriker ambayo unaweza ukasema kwamba ana ile quality ya kushindana na mabeki wa aina ya timu kama Zamalek, timu kama National Al Ahly, timu kama TP Mazembe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hiyo caliber. Kwa hiyo sasa anapokuja katika kikosi cha Simba kuna kitu kipya anakwenda kukiongeza, anakwenda kuuliza maswali mengi kina Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco au kina Chris Mugalu. Kwa hiyo kuwa na watu wenye quality ile, na ukiangalia kwa falsafa ya hivi karibuni, hasa mpira kwa jinsi ambavyo nasema modern football umebadilika sasa hivi. Striker, yani striker mmoja, ukiangalia timu nyingi sana barani Ulaya hata barani Afrika ni mara chache sana unakuta timu inaanza na mastriker wawili. Kwa hiyo lazima uwe na striker ambaye anakuofa vitu vingi, kwamba ana uwezo wa kuhold mipira, yani ukamchezesha akawa striker mmoja mbele, ule mfumo wa kumchezesha striker mmoja mbele akiwa anazungukwa na viungo wengi ambao ni wachezeshaji na wengine ni washambuliaji. Sasa kwa aina ya Lukasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana hicho kitu kwamba ana uwezo wa kuhold mipira lakini na kuanzisha movement, kitu ambacho mtu kama Meddie Kagere, Chris Mugalu hawana, lakini mtu kama John Raphael Bocco amekuwa nacho. Ndio maana hata kocha Seven alikuwa anamtumia John Raphael Bocco katika mfumo. Kwa hiyo kuwepo kwake ama kuja kwake kunamfanya mwalimu wa kikosi cha Simba ambaye atakuja hivi karibuni kuwa na option, yani kuwa na utajiri kwamba leo hii ni mwanzishe nani ambaye atakwenda kuongoza jeshi langu katika mchezo dhidi ya Vita, nani ambaye nitakwenda ataongoza jeshi langu katika eneo la forward line kwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe au El Merreikh kwa mfano. Kwa hiyo ni vizuri sana kila timu kuwa na utajiri, hasa unapokwenda kushindana na michuano mikubwa kama hii, lazima uwe na utajiri hasa eneo mbalimbali, yani zile katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la kiungo na eneo la backline. Ukiangalia Simba na wenyewe wamelitazama hilo kwamba katika eneo la ushambuliaji lazima wawe na option nyingi, yani wawe na watu ambao kama Meddie Kagere, na sasa hivi umeona changamoto ya corona imekuwa ni kubwa sana kwamba mnaweza mchezaji wenu akapimwa akakutwa vipimo labda viko sawa kwamba ana maambukizi. Kwa hiyo lazima uwe na idadi kubwa ya wachezaji ambao hawajatofautiana ubora, wana ile quality. Ndio maana umeona Simba wameamua kuingia sokoni kuwaleta watu kama hawa ambao kama Bocco atakuwepo, Meddie Kagere yupo, basi yeye ana uwezo wa kwenda kuongoza jahazi kutokana na ile quality. Ndio maana umeona Simba wameingia kufanya usajili, na hata katika eneo la midfielder umeona sasa hivi wanakwenda wamejua kabisa kwamba tatizo ni katika eneo la hold midfielder, tatizo aliko katika eneo la attacking midfielder. Ndio maana umeona kwa siku za hivi karibuni wamemchukua Tadeo Lwanga ambaye kinachomwangusha ni match fitness, lakini bonge moja ya mtu ambaye kama atapata nafasi ama atapata mechi ambazo zitamfanya yeye kurudi katika hali yake, ni mtu ambaye ni sahihi katika eneo hilo. Lakini wamekuwa wakihusishwa na watu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanahitaji ni watu ambao watakwenda, yani ni moja kwa moja, si mtu wa kwenda kutafuta uzoefu, ni mtu ambaye ana uzoefu anakuja kuongeza kitu ndani ya Simba. Ndio maana wanahusishwa watu wa design hiyo.
Labda Joram, ukiwa kama mchambuzi na umetazama aina ya makocha ambao wanatajwa kujihusisha ama kuungana na Simba, Ni kitu gani ama ni mtihani gani wa kwanza anakutana nao huku akiwa na strikers wa nne ambao sasa atakuwa na chaguo? Na tumefahamu kulikuwa kuna kelele nyingi ambazo zilikuwa zinamkabili Sven kwa maana ya kuchezesha striker moja, wakati mwingine John Raphael Bocco au Medi mwenyewe, na wakati huu sasa na kocha huyu anayekuja mpya anakutana na strikers wanne wenye quality karibia zinazofanana. Ni mtihani gani wa kwanza anakutana nao kitanzania na hizi kelele za Watanzania?
Kikubwa zaidi mtihani utakuwa kwa wachezaji wenyewe, yani achilia mbali kocha kuwa na mtihani mkubwa wa kuifanya Simba iendelee kung'ara, kwamba haje aishie, yani aendeleze pale ambapo Sven alipoishia. Naamini kabisa kwamba ndio itakuwa pressure yake, yani ndio mtihani wake mkubwa kuhakikisha kwamba ile rhythm ya ushindi ndani ya klabu ya Simba ni kitu ambacho anahitajika kukifanya, yani aendeleze yale mazuri, ule ushindi ambao Simba walikuwa wanaupata. Lakini pressure nyingine naiona kwa wachezaji, kwa sababu kocha anakuja ndo kwanza, yeye ana kikosi cha kwanza, yani first 11. Kwa hiyo lazima wachezaji, yani wachezaji lazima wajitume mazoezini, uwanjani, kwamba mtu akipata nafasi amuonyeshe mwalimu kwamba yes, mimi ndo mtu sahihi ambaye na uwezo wa kucheza katika kikosi chako, yani mimi nastahili kuwepo katika kikosi chako cha kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa pressure itakuwa kubwa sana katika eneo hilo la ushambuliaji kutokana na usajili huo wa Lukasa, lakini aina ya wachezaji ambao vile vile wapo katika eneo hilo idara, mtu kama John Raphael Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu. Kwa hiyo kutakuwa na ile ushindani, yani ushindani utakuwa katika viwanja vya mazoezi, na kama utapata nafasi ya kutembelea Simba Mo Arena, kutakuwa na bato kubwa sana katika eneo la ushambuliaji, kwamba kila mtu kutaka kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni chaguo namba moja katika kikosi chako, yani mimi ni mtu ambaye nastahili kuanza kwenye kikosi chako. Lakini hata katika eneo la kiungo, hasa kiungo washambuliaji, lazima kutakuwa na bato kubwa sana. Ameongezeka Chikwende ambaye anakwenda kuleta ushindani mkubwa sana baina yake na mtu kama Miquissone, mtu kama Rally Bwalya, Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika eneo la kiungo la Simba, hasa watapokuwa mazoezini, kutakuwa na ile bato kubwa sana, kila mtu kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni mtu ambaye nastahili kuwa katika kikosi chako. Lakini ndo wasaa sasa wa mtu kama Gabriel Michael na yeye kwenda kumshawishi sasa mwalimu kwamba sasa hivi mwalimu amekuja ni mgeni, kwamba yeye mwenyewe anapaswa kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nastahili kuanza katika kikosi chako kuliko hata Mohamed Hussein, kwamba mwalimu sasa hivi ambaye atakuja mpya ndo kwanza yeye anakuja ni mgeni ndani ya kosi, labda akutane na Suleiman Matola kidogo, anaweza kumwambia kwamba sisi tulikuwa tunatumia hawa na hawa, ndo wachezaji ambao tulikuwa tunatumia katika misimu ya hivi karibuni, msimu huu ndo wachezaji ambao wametupa matokeo, itakuwa ni vema. Lakini kingine ni kwamba naamini ndo muda sahihi wa wale watu ambao walikuwa hawana nafasi ama walikuwa hawapati namba kumuonyesha mwalimu mpya kwamba mimi nastahili kuwa katika kikosi chako. Lakini vile vile urejeo wa Bernard Morrison, kama jana CEO alivyosema kwamba Bernard iko fiti, unaona kabisa kwamba eneo la kule mbele, hasa viungo wa pembeni, kunatokea ama kutakuwa na ushindani mkubwa.
Yeah.
Francis Kahata huyo mwenyewe, Bernard Morrison, Hassan Dilunga, yani Miraji Athumani, unaona kabisa kwamba lazima mwalimu atakayekuja awe ni mtu, yani lazima atakuwa anaumia kichwa kwamba nimwanzishe nani, nimweke nani benchi. Lakini kikubwa zaidi ni kutokana, yani naamini kabisa kwamba mtu atakayekuwa anaanzia benchi labda ni kutokana na approach ya mwalimu, kutokana na game husika, kwamba mwalimu anaona kabisa kwamba hii game labda tuko ugenini, inapaswa nimtumie fulani kwa sababu labda atakuwa ananiofa kwenye kukaba na kwenye kushambulia, lakini nikimwanzisha fulani yeye atakuwa ananiofa tu kwenye kushambulia, lakini si kuja kwenye kukaba. Kwa hiyo changamoto itakuwa ni hivyo, lakini naamini kwa mwalimu yote ambaye anafahamu, ana uzoefu mkubwa, mwalimu ambaye ana CV kubwa, sioni kama hiyo pressure ambayo atakwenda kukutana nao katika klabu ya Simba anaweza kuishindwa kuimudu.
Labda Joram tumalizie kwamba tumesikia Simba. Kwanza Simba wanacheza tarehe 12 Februari dhidi yao na AS Vita, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tunayo taarifa kuhusiana na Simba Super Cup ambayo inamalizika tarehe 31. Mchezaji huyu anatua leo nchini, namzungumzia Lokosa. Ni muda sahihi wa yeye kuingia kwenye formation na ushindani wa Simba ama alistahili kuwa zaidi ya hapa?
Unaweza ukasema kwamba alistahili, lakini ndivyo hivyo kwamba dirisha ndo lifunguliwa. Na mimi naona kwamba Simba wamekuwa wajanja kuanzisha mashindano haya, wameanzisha ili kupata zile mechi za kirafiki na kumuona mchezaji mwenyewe na kutengeneza muunganiko wa timu.
Na mimi ndio kitu ambacho yani achilia mbali Simba kupata uzoefu na ushindani mkubwa ambao utakwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa, kucheza na timu kama Al Hilal, kucheza na timu kama TP Mazembe, timu ambazo ni kubwa barani Afrika kutokana na rekodi zao, lakini si tu kwenda kuwafanya wao labda Simba kuzifahamu mbinu za El Merreikh, kuzifahamu mbinu za AS Vita Club kwa kucheza na hizi timu ambazo zinatoka Kongo na Sudani, hapana.
Na hasa ukizingatia timu kama TP Mazembe wamekuwa ni wapinzani wa karibu wa AS Vita, lakini pia El Merreikh ni wapinzani wa karibu wa Al Hilal pale Sudan.
Lakini yeah, sasa achilia mbali hizo mbinu ambazo Simba watakuwa wamezipata na kumtambua mshindani wake kwamba ikoje na kujipanga naye, lakini kingine ambacho Simba watakuwa wamefaidika nacho ni wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo, hasa wale wa kimataifa ambao lengo lao ni kuja kuisaidia Simba kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ni kupata ile ama kucheza walau mechi mbili tatu ambazo zitakuwa zinawapa nafasi ya kuonekana na kufanya mazoezi, na inapokuja swala la kwenda kutumika wawe na utayari wa kwenda kutumika. Naamini walichelewa, yani wamechelewa kuja, lakini na wenyewe basi Simba wameamua kufanya kitu kwamba hawakuwa wazembe, wakaamua kuja na mashindano walau kuja kwa kuwatengeneza wale wachezaji wafahamiane yani kidogo na wachezaji. Naamini katika siku mbili tatu, na je, ni ukiangalia ni wachezaji ambao ni wa kimataifa, wana uzoefu mkubwa. Sioni wakienda kuchukua muda sana kuzoeana na wachezaji wa Simba, na ukiangalia kwamba Simba hakuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unapompachika mgeni ni rahisi sana kwenda na ile combination ama kuwa na yeye katika kikosi na kuwa na ile rhythm ya ushindani na kufanya vizuri ndani ya kikosi.
Bana, nikushukuru sana kwa muda wako, nishukuru sana pia kwa mchango wako juu ya hili. Nilitamani kuweza kupata kidogo views kutoka wachambuzi kuhusiana na swala hili, lakini pia kwa maana ya wameongezeka, wamekuwa wachezaji wanne. Nimefurahi zaidi kuungana nawe pia.
Asante sana, mimi pia nimefurahi.
Pamoja sana. Huyo ni Joram Sumari, mmoja kati ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania ambao wanakuja vizuri sana, na kwa hakika umesikia hiyo ambayo imeweza kuizungumza hapo kwa kiasi kikubwa kupitia Dream Online TV. Hiyo ni mtazamo wa kwake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na Junior Lukosa ama LukosaJr ambaye tayari yupo nchini Tanzania akiungana na mabingwa tetezi wa Tanzania VPL, nazungumzia Simba Sports Club, akienda kuongeza idadi ya wachezaji ama washambuliaji katika eneo la ushambuliaji, sasa wakiwa wanne, ambao wote wanakuwa ni kama wenye quality moja ama wanaendana viwango. Ukitazama John Raphael Bocco, ukimtazama Meddie Kagere, Chris Mugalu Mushimba pamoja na yeye, inakuwa ni moja kati ya combinations ambazo nakuja kuona wakati mgumu sana pia kwa kocha ni namna gani ya kufanya maamuzi kama atakuwa ni muumini wa kuweza kumtumia striker moja. Hii nayo pia inaweza ikawa ni kelele nyingine kwa upande wake. Junior Lukosa huyu ni striker mpya wa Simba, anatua Bongo. Hii inamaanisha Simba itakuwa na mastriker wanne kwa maana ya Bocco, Kagere, Mugalu pamoja na Lokosa ambao kwa kiasi kikubwa alafu itokee kocha mpya awe ni wa falsafa wa striker moja. Sijajua kelele za mashabiki, wanachama na wale wanaojiita vindakindaki wachambuzi, hii itakuwaje? Unaweza ukaniandikia mchango wako hapo kisha nitapita nao kadiri utakavyokuwa umekwisha kuiandika. Kwa niaba ya Joram Sumari, mimi